Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele.
Nikushukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri, hongereni sana. Kwa kweli wananchi wa shina hili, shina namba 7, kata hii ya Tanga, tawi la Tanga, mmechangamka sana na kwa kweli mnaipendezesha sana Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, sisi kama viongozi tumekuja hapa kutembelea wanachama na lengo letu kubwa ni kuja kuona uhai wa chama. Kwanza nimefurahi sana kusikia na kuona daftari la wanachama. Hili hapa daftari lina wanachama 81, lakini kwa vyovyote vile iwavyo, nawapongezeni sana kwa kuwa na wanachama wengi kwenye shina lenu. Hongereni sana. Sasa balozi ndo anaishi na wananchi hawa. Mwenyekiti wa mtaa yuko chini ya balozi, inatakiwa mumuite siku moja kwenye kikao chenu, mwambie mwenyekiti wa mtaa, hebu tuambie mpango wa umeme kuwafikia wananchi mmoja mmoja ukoje? Maana tuko manispaa lakini hatupati umeme, ikoje? Tuko manispaa, wenzetu mtaa mwingine wanapata maji ya bomba, maji salama. Sisi mtaa wetu hali ya maji ikoje? Huwa mnazungumza hapa kwenye eneo la shina lenu. CCM oye! Hapo.
Kero yangu mimi iko moja tu. Mimi kero yangu, nawaomba viongozi mliokuja kututembelea ili mpate mawazo yetu. Vijana wale hawana umeme ndani. Tunaomba umeme hasa kwenye eneo langu kutoka pale kwa Daudi Afrika ambao umeme umetoka kwa, tunaomba umeme uvute mpaka laini hii kwa Balozi Mgopa. Hii laini ya chini yote haina umeme. Tunaomba umeme, ndio kero yangu hiyo. Naitwa Faustin Milinga.
Ni mwenyekiti wa tawi CCM Sanangula. Mimi hoja yangu nilikuwa nataka niombe mwenyekiti wa mkoa, sisi kata ya Tanga asilimia 90 ni wakulima na zao la biashara kata ya Tanga ni mahindi, lakini leo sisi wakulima wa Tanga tunauza kilo shilingi 300, kilo shilingi 280 na Mama Samia Rais atangaza kilo shilingi 700.
Kero yangu ya pili ni tatizo kuhusu masuala ya shule yangu ya msingi Masigila. Tatizo kubwa ni chakavu. Sasa naomba ukarabati.
Ni kweli Tanga sasa haina maji na kiu kubwa, lakini nadhani mwaka 72 tulikuwa na mradi na wale ambao walikuwa wakati huo wanakumbuka, Amir Jamali alikuja hapa kuzindua ule mradi akiwa waziri, lakini mahitaji au chanzo kile sasa hakifanyi kazi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameipatia manispaa ya Songea bilioni 157.7. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mradi huu sasa upo katika hatua nzuri na muda wowote shule ya Tanga na maeneo mengine yote yaliyobaki yatapata maji. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa wastahimilivu, tukiamini chama chetu cha Mapinduzi waliahidi na utekelezaji upo njiani. Lakini nadhani na hili la fidia ambalo linahusu manispaa ya Songea, ni kweli tumelitwaa lile eneo la mbele ya stendi ili tuweze kuboresha mji wetu ambao una kiu baadaye kuwa jiji. Tumelipa fidia kwa wananchi wale 30, tunakiri kudaiwa na wale wananchi wetu 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie mchakato wa kuwalipa hawa 40 kwa sasa uko njiani na muda ukifika tutatoa taarifa rasmi.
Ninahisi kwamba amefanya biashara na watu binafsi, lakini kama amefanya biashara na watu wa NFRA, uhakika nilionao bei ambayo inanunuliwa ni shilingi 700. Kwa hiyo tuwasisitize wananchi Mwende mkauze kwenye taasisi ambayo Mheshimiwa Rais ameielekeza moja kwa moja. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nilifuatilie kwa undani nijue aliyemuuzia huyo kwa bei hiyo chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Lakini kwa upande wa madarasa ambayo ni chakavu, ninakiri tangu nimekuja hapa nimetembelea shule kadhaa na ninakiri sio hapo tu, ni sehemu nyingi tuna miundombinu chakavu. Sasa kuna ambayo inahitaji muda mfupi, lakini kuna nyingine zinahitaji muda wa kati na nyingine zinahitaji muda mrefu. Kwa maeneo ambayo yamehitaji muda mrefu, nimekuta wenzangu wameshafanya kazi kwa maana ya kuanzisha shule mpya, lakini na madarasa mengine ambayo yamefanyiwa ukarabati. Lakini kwa yale ambayo bado yanahitaji muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapato ya ndani tutaendelea kupanga, lakini pia na serikali tumeshapeleka taarifa. Tunahitaji overhaul ya shule nyingi, miundombinu yake kwa kweli imechakaa. Tuna